Hii ni elimu ambayo kwa kalamu yenu mnaweza mkaiokoa nchi hii katika sekta ya kilimo. Wakulima wetu hawafanyi kwa tija kwa sababu hawana ujuzi. Sisi tukienda mahali tunafundisha. Mkulima mwingine anakuambia tu mimi nataka trekta, lakini anaweka 10. Anataka trekta anaweka 2 kwa sababu anajua mkulima ni trekta. Sisi mkulima mwingine anakuambia anahitaji bilioni 1, tena makampuni makubwa ya kilimo, lakini kumbe anahitaji tu milioni 200. Lakini ukisema kibiashara, benki akisema na dhamana, benki anaweza kumpa, si anafanya biashara. Lakini vihatarishi ndio maana sisi tunafanya katikati, sababu sisi tukiwa katikati tunajua akipoteza tunalipa, na tumelipa. Mwaka huu tumeshalipa tu karibu zaidi ya bilioni 5. Tunalipa ikipotea. Kwa hiyo sisi na mkulima yule au mfugaji yule ni kitu kimoja. Anapokwenda benki anapatiwa fedha, tunaanza kutembea naye kwenye kilimo chake cha biashara. Lazima tumfanyie monitoring ya kutosha, kwa sababu akipoteza tunalipa. Siku akifeli tunamsaidia pia, kwa sababu hana ujuzi. Benki anasema tuna recall hiyo dhamana, tulipe, kwa sababu hela iko benki. Sisi tunamwambia benki, subiri kwanza, hebu njoo tuone kama amefeli vipi vipi, au tumuongezee fedha zaidi, au hii dhamana yake hii tubadilishe hii biashara, soko lilifeli hapa. Tuna uwezo pia wa kumuongelea mkulima. Hayo yote ndio inayojibu maswali yako kwamba kwa nini kuna vihatarishi vingi, lakini lazima tuendelee. Taasisi za fedha zinakumbana na changamoto nyingi sana kwenye vihatarishi hivi, lakini biashara ziko nyingi, sio lazima aende kwenye kilimo. Kilimo ni biashara ngumu, ndio maana anaweza kuwekeza hela sehemu nyingine rahisi kuliko kwenye kilimo. Sasa sisi tunaenda kumchochea aweke na huko hela ya kutosha. Amesema pale Teodora kwamba bado uwekezaji kwenye kilimo uko chini. Ndio hivi vitu ambavyo vinachochea pamoja na wadau. Tulifanya naye mradi, anasema wakulima 17,000 kule Rukwa pamoja na Songea. Wakulima 17,000 ni wakulima wadogo mpaka wengine wa kukopa shilingi 100,000, 120,000. Mkitumia kalamu yenu mkaenda kujifunza kuhusu wale wakulima, ametoka shilingi 100,000 anakwenda 500,000, anakwenda milioni 1, wakulima 17,000.